Bana, leo nazungumza na Mnandi, tunazungumza stori nyingi sana vile ambavyo soka linaendelea upande wa Simba Sports Club, vile ambavyo wanaiona baada ya kutoka katika michuano ya CAF Champions League, sasa wanarudi ndani kuelekea mchezo wa dabi ambao utapigwa Machi 1, 2024. Mnandi ana kipi cha kuongea? Basi endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu. Udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color ambao ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari jumla na rejareja. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Bana, niko na Mnandi JR hapa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala barakati.
Saumu inapanda sio?
Ah, unaona kibandiko kiko juu hivyo. Huu muda wake bwana. Ukiwa na mambo yako ya ajabu ajabu muda huu kwanza yafunike kabatini, maisha mengine yaendelee.
Leo siku ya kwanza leo.
Wenzetu ya pili, lakini kwa sisi leo ni siku ya kwanza.
Sawa sawa. Mnandi JR bwana, nimekutafuta tuzungumze kidogo kuhusu soka. Mara ya mwisho tulizungumza kabla ya Young Africans kwenda kucheza mchezo wao ambao utakuwa wa uamuzi kule visiwani Zanzibar. Yanga ametolewa rasmi kwenye mashindano. Sasa hivi ambacho anakitangaza ni kwenda kucheza dabi na Simba Sports Club. Kinachoonekana ni kama anataka kwenda sasa kumaliza hasira zake kupitia Simba Sports.
Ni kweli, lakini binafsi hasira zake hawezi kuzimaliza dhidi ya Simba. Yeye hasira zake itakuwa azimalize dhidi ya FAR Rabat, dhidi ya National Ahly, ili mradi afuzu aelekee hatua inayofuata. Lakini mwisho wa siku alishindwa kufanya hivyo binafsi, na ndio maana amebaki nyumbani. Nadhani unakumbuka mara ya mwisho tunafanya kipindi pale nilisema kabisa wataoga, watavaa vizuri, lakini mjini watafanyaje? Hawatakwenda. Na majibu ndio yamekuwa yale yale kwamba walioga, wamekula chakula kizuri na walivaa nguo nzuri, lakini wamebaki pale pale kwao New Amaan Zanzibar. Kwa hiyo naamini binafsi kuelekea mechi hii ya dabi tayari wameshaomba kuipeleka kule New Amaan Zanzibar baada ya kupigwa Benjamin Mkapa. Na nimeona taarifa ya bodi ya ligi imetoka kwamba mechi inaenda kupigwa New Amaan Zanzibar. Nimeona wametoa taarifa jana usiku.
Wanaamini kwamba pale Zanzibar wanapata matokeo mazuri sana, na tumeona michezo ambayo wamecheza, ukiondoa mchezo ambao wamecheza dhidi ya Al Ahly ambao walipata sare, lakini michezo yote wameshinda.
Michezo yote wameshinda ukiacha mchezo ambao wamepata sare, lakini binafsi hiyo sio sababu ya sisi kwenda kupata matokeo. Mimi ninachokiamini tujipange sawa sawa kuelekea mchezo huo, lakini kwanza tuna michezo miwili ambayo tutacheza hivi karibuni. Tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini tuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Ni michezo migumu sana. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa kwenye macho yetu na fikira zetu kwanza. Tukishapata alama 6 kwenye hiyo michezo, ndipo tutakaa sawa sawa kuelekea mchezo huo wa dabi tarehe 1 mwezi wa 3.
Unaamini utakuwa ni mchezo wa aina gani Mnandi kwenu nyie Simba Sports Club kwa situation ambayo mko nayo sasa, current performance ya wachezaji, lakini pia ukiangalia na mtani wenu nafasi ambayo yuko?
Mchezo utakuwa mgumu. Mchezo utakuwa mgumu na utakuwa mchezo wa kiushindani zaidi, hautakuwa mchezo mwepesi. Lakini naamini binafsi sisi tunahitaji zaidi huo mchezo kuliko wao, kwa sababu tayari washatufunga michezo 6 mfululizo. Kwa hiyo binafsi tunahitaji kwenda kuvunja ule uteja wa kutufunga michezo 6. Tunauvunjaje? Lazima tujipange sawa sawa kila namna, ndani ya uwanja, nje ya uwanja na vingine pia lazima vifanyike kuhakikisha mchezo huo tunaenda kupata matokeo. Kwa hiyo wao kuhamisha mchezo kupeleka Amani Zanzibar, mimi binafsi nasema pia ni sehemu nzuri tu. Watawanyima fursa mashabiki wao wanaosafiri kutoka mikoani, hawataweza kwenda wengi, lakini binafsi kikubwa tu timu ziingie pale kwenye pichi na kwenda kushindana na kupata matokeo. Kwa hiyo ninachokiamini mimi, tunaenda kujipanga kwenda kupata matokeo kwenye michezo mitatu hii mfululizo ambayo imeongozana. Maana tuna michezo mitatu ya NBC Premier League. Tuna mchezo dhidi ya Tanzania Prison, tuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini tuna mchezo dhidi ya watani zetu, ndio kituo kitakachofuata. Kwa hiyo kituo hicho naamini tutakwenda tukiwa imara. Misuli itakuwa ishakaa sawa sawa.
Naamini matokeo mtayapata pale kwenye uwanja wao. Wanapaita Guantanamo, kwamba pale kuna mlango mmoja tu wa kuingilia, hakuna mlango wa kutokea Mnandi pale.
Huo huo mlango mmoja wa kuingilia na wao huo huo ndio wametokea huo huo kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo siamini kwamba hapo kuna stahili kuitwa hilo jina ambayo wamelipa. Mimi naamini hakustahili tena hilo jina, walifute, watafute jina lingine. Huwezi kupaita Guantanamo wakati umeondoka kwenye mashindano ukiwa hapo hapo Guantanamo. Sasa wanasemaje kwamba hapo Guantanamo? Kwa Guantanamo kwa kupata alama 8 na kubaki nyumbani ndio unapaita Guantanamo. Sisi tulikuwa tunasema kwa Mkapa atoke mtu. Kweli mtu akija hapa anakandamizwa, na Simba mechi zake nyingi za kufuzu kwenda quarter final zote tulifuzu tukiwa Benjamin Mkapa. Na ndio maana tukaita pale kwa Mkapa ni machinjioni. So unaita Guantanamo afu hufuzu kwenda robo finali ukiwa nyumbani. Hilo jina halina maana tena, wafute watafute jina lingine.
Kama mna hofu hivyo wana Simba kuelekea huo mchezo kucheza New Amaan Complex?
Hatuwezi kuwa na hofu. Nia tunayo, uwezo tunao na tunajiamini kwa asilimia zote. Tuna kikosi bora ambaye tuna ongezeko la wachezaji kwenye hili dirisha dogo. Naamini hao wachezaji watano waliongezeka kwenye dirisha dogo wa kigeni wamekuja kuleta kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naamini mpaka kuelekea mchezo huo tutakuwa tuko sawa sawa, tuko fiti. Wao waache wachague tu uwanja. Mimi naona hapo New Amaan karibu, wangetupeleka Gombani Pemba kule. Watupeleke Gombani Pemba kule, tukakipiga hata kule. Sio lazima tupige pale tu. Wabadilishe uwanja waende kule na tutawafunga. Lakini mchezo hatutowaacha salama. Naamini hatutowaacha salama.
Kipi kinakupa matumaini Mnandi useme kwamba hamtowaacha salama Na ikiwa sasa hivi inaonekana wao timu yao wamejipata sana kwenye performance nzuri, wana wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo ambao wako wengi.
Wachezaji hawa waingizo jipya kwenye hili dirisha dogo, hawa wachezaji watano, sawa, nikimwacha Clatous Chota Chama, sawa, Mwamba wa Lusaka, hawa wachezaji watano ambaye wametoka nje ya taifa letu kwa muda mrefu, sababu Chama ni mtu ambaye katoka pale karudi hapa, maana yake Chama bado yupo kwenye eneo hili hili, lakini nazungumzia kwa wale wachezaji ambao wametoka huko moja kwa moja wamekuja kufanya kazi Simba, yani ndio kwanza first wamekuja kufanya kazi Simba, lakini ukiwaona jinsi wanavyocheza, jinsi muunganiko wao na wachezaji wenzao ambao wamewakuta Simba, yani wanaonekana kama washakuwa na Simba ndani ya miaka 10 iliyopita, kumbe ndio kwanza wana mechi chache kabisa ndani ya Simba Sports. Kwa hiyo naamini kuelekea mchezo huu wa dabi, basi wajipange sawa sawa. Kuna mtu anaitwa Se Oura, mimi namuita Mkuria yule. Lakini kuna mtu anaitwa Libasse Gwe nje ya 18 anapiga mua, kipa anashangaa nyasi. Kwa hiyo mimi naamini binafsi wajiandae, lakini huku kuna mtu anaitwa Ino Jeruti namuita. Kwa hiyo wajiandae kwa hao watu kwenda kuwanyoosha, kwa sababu kama huyo si Aura, huyo hata kwenye chake atakuvisha dalizi afu anaangalia aweke wapi. Na hatari sana.
Nandi, wana Yanga wameniambia bwana, mlizungumza pia kauli kusema kwamba njoni dabi mumkabe Mpanzu. Sasa hivi mnaanza kumpa promotion Aura. Wanasema hao ni vitu ambavyo washazoea kelele nyingi sana kutoka kwenu, lakini ikifika dabi hao wote wanakuwa kawaida.
Taarifa zilizopo kwamba ndio ni mchezaji ambaye alikuwa anamweka benchi Pacome Zouzoua. Sawa, wakiwa pale kwenye timu yao pale, nadhani unajua sasa Walikuwa anamweka benchi kwa sababu yule ni mchezaji mwenye daraja la juu na amekuja kujidhihirisha kwa vitendo.
wapi?
Yaani yeye ni mtu ambaye habahatishi. Unamuona hata anapokuwa uwanjani, anavyochukua mali, anapojua kwamba hapa muda huu nifanye kitu gani na kwa wakati gani, unaona majukumu yake jinsi gani anavyofanya. Unaona alipiga bao siku ile mechi ya kimataifa, lakini kuna moja ile akamfinya mtu akalamba nyasi, afu akamfinya tena afu akapiga pale pale. Mwisho wa siku ikagonga nguzo, ikarudi, lakini mwisho wa picha watu wameshindwa kumalizia.
Oura ni daraja kubwa kuliko Pacome Zouzoua.
No doubt ni daraja kubwa kuliko Pacome Zouzoua, lakini Zouzoua sasa hivi unamtaja kwamba daraja kubwa kwa Tanzania kutokana na yeye tayari ameshaishi Tanzania kwa muda mrefu na ameshatumikia klabu ya nyuma mwiko kwa muda mrefu na ameshafanya yake kwa muda mrefu. Lakini huyu kwa mara ya kwanza ingizo jipya ndani ya Simba, lakini unaona vitu ambavyo anavifanya ndani ya Simba ni mtu kwamba kwanza umri unaruhusu. Yaani ukimwangalia Pacome na Oura ni vitu viwili tofauti, ni mbingu na ardhi. Huyu ukimwangalia ndo kwanza ana miaka 30, lakini ukimwangalia Pacome ana miaka 80 na kitu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huu umri ushamtupa mkono, lakini huyu umri bado unamruhusu na bado naona ana uwezo mkubwa sana kufanya vitu kwenye pitch. Kwa hiyo naamini binafsi atakuja kufanya kazi kubwa sana kwenye hiyo mechi ya dabi. Pacome ushawahi kumuona, ngoja, Pacome ushawahi kumuona anafanywa sabu kwa injury toka amekuja Tanzania? Ushawahi kumuona Pacome? Subiri basi. Yaani ushawahi kumuona Pacome anafanywa sabu kwa ajili ya kupata injury? Anaweza akajifanya kaumia kabebwa na machela, lakini anarudi uwanjani.
Juzi ametolewa tena mechi na JS Kabylie.
Unakumbuka sasa, maana kashaumaliza mwendo. Yaani akiguswa sasa hivi kidogo tu shughuli imeisha kwa sababu umri umeenda.
Lakini umeona bado timu ikawa ni hatari, na maana wana wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua matokeo.
Timu haikuwa hatari. Sio ungekuwa anacheza na timu tofauti na ile waliocheza wasingeweza kupata matokeo ya ushindi. Ila kwa sababu walicheza na timu yenye daraja la chini kuliko wao, na ndio maana wameweza kupata matokeo. Ukiwaangalia kwanza walichoumaliza mwendo, hawana safari. Sawa, wao wanatafuta nini kwenye ule mchezo? Sababu hata wangeshinda bado hawaendi kokote. Bora waachie wenzao washinde, at least wafufue matumaini, pengine wanaweza wakaenda hatua inayofuata. Lakini mwisho wa siku wameshinda goli 3, lakini wamebaki hapa hapa nyumbani. Wanatoka uwanjani kama wamemwagiwa maji. Kwa hiyo ile inadhihirisha kabisa kwamba watani wetu bado wana timu ya kawaida sana, kwa sababu mpaka wanaelekea mchezo ule walikuwa washascore goli 2 tu ndani ya michezo mitano. Ina maana mchezo ule ndio umewafikisha wao kuscore goli 5, ambao wamefikisha goli ambaye kascore Simba Sports.
Sasa Mnandi, unapozungumzia kwamba ile timu daraja la chini, ile timu inacheza CAF Champions League, na maana wale ni moja kati ya timu bingwa kutokea Algeria.
Kucheza CAF Champions League sio sababu. Sababu hata Azam msimu uliopita alicheza CAF Champions League, lakini mwisho wa siku si aliangukia pua mapema tu.
Maliza katika nafasi nzuri.
Hiyo sio sababu. Yaani inategemea na ligi yako ulikotoka. Kwani si walikujaga Club Africain hapa wakatoa sare, lakini mwisho wa siku wakaenda kule wakapigwa chuma moja, watu wakafufua matumaini, wakaenda tu wanaofuata na mpaka wakafika finali. Kwa hiyo mnachokiamini mimi binafsi, timu kama ya za Kiarabu tunazijua. Yani timu za Kiarabu sio wale, siwazungumzii wale. Asilimia kubwa tu binafsi wakivaa jezi tu wakiingia uwanjani lazima mwenyewe utishiki. Lakini kwa sasa hivi taifa letu la Tanzania halitishiki na Waarabu. Kwa binafsi Mwarabu yoyote tukutana naye, watu wanashindana na wanapambana kwa kweli. Kwa hiyo wakija kwenye daraja la chini lazima uchukue tu alama zako. Kirahisi tu. Kwa sababu hata mechi ya kule nyuma mwiko alikuwa anapata matokeo kama angekuwa makini. Kule kule alikuwa anashinda. Sasa timu ina kina Baba Kaisari, wewe unategemea timu hiyo itakusumbua bwana? Si timu ya kawaida hiyo. Yaani si kama unacheza na Tabora tu. Au mimi sinakwambia Tabora au unacheza na JKT Tanzania, yani kawaida yani.
Anza kuwashusha thamani wachezaji.
Hatuwashushi thamani, tunazungumza ukweli. Wale waliocheza nao ni Waarabu wauza mitumba pale Algeria, sio Waarabu wa maana. Mbona na National hapa walishindwa kupata matokeo? Kwani ile mechi ya kutaka ushindi na walitangulia kupata goli. Lakini watu wakafanya comeback, goli limerudi. Walipata lingine.
Lakini wakicheza na timu ya daraja la chini lazima waone, sababu Pacome mchezo ule alionyesha kitu kikubwa sana, lakini alivyotoka watu wakanyong'onyea, wakahisi kwamba hawatapata matokeo. Umeona bwana? Lakini mwisho wa siku wakapata chuma nyingine mbili kipindi cha pili, chuma tatu safi. Pacome hayupo, kwa hiyo wakaamini bila Pacome wao maisha yanaendelea. Sasa niwaambie binafsi, bila Pacome tukutane kwenye dabi. Si wanajua kama bila Pacome kama kawaida.
Yanga na machaguo mengi.
Ndio nakwambia sasa, wana wachezaji wana mashaka.
Kosekana Pacome utafungwa na Depu.
Sasa Dipu dawa.
Kosekana Depu utafungwa na Mzize.
Sasa huyo Dipu kaja kuonekana kwenye mechi ya mwisho ambaye mechi ya mipango. Wale washamaliza shughuli. Mbona zile mechi nyingine
kila mechi hata ligi kuu amewafunga
sana. Na ligi kuu si ndio wale wale tu pipa na mfuniko familia. Wanawafunga watu goli 6. Si wale wale familia. Kamfunga nani mgumu? Huyo Dipu kamfunga nani mgumu?
Wamemkabidhi mechi ya dabi.
Na National Ahly. Amepata magoli mangapi? Hawa kucheza nao Ahly Dipu.
Wanakuja kumkabidhi mechi yenu ya dabi pale Zanzibar.
Sio amecheza na FAR Rabat kule away.
Anaitwa Depu.
Dipu dawa kulia magugu alifunga magoli mangapi? Yaani unamuona Dipu kwenye mechi ambayo haina kazi, haina maana. Watu wanakamilisha ratiba. Pale ndo namuona naye mchezaji anapiga goli mbili, anatafuta goli la tatu. Tumtafute kwenye hiyo tarehe 1 mwezi wa 3 aje apige hat-trick.
Msimalize maneno.
Mimi sio namaliza maneno, mimi nakwambia ukweli. Hatuwezi kukubali kwenda kufungwa mara ya 7 mfululizo kila rahisi rahisi.
Sijawahi kufanya interview na yeye Mnandi kuelekea dabi ukaniambia kwamba hii mechi ni ngumu, mna hatihati ya kupoteza. Kila siku huwa ananipa maneno ambayo kwa wana Simba wenzako ana faraja, lakini baada ya dabi tukitafutana unaniambia, unanipa sababu nyingine, viongozi au mechi haikuwa sawa upande wetu kwa sababu labda wachezaji fulani hawakuwa poa.
Kila mmoja anaingia na
hapo uyazungumzi mapema Mnandi.
Siwezi kuzungumza hayo kwa sababu naamini kikosi changu ni bora. Hata kufungwa michezo 6 mfululizo hawakunifunga kwa ajili ya ubora wao. Wamenifunga kwa ajili ya mipango yao ya nguvu ya ziada ya nje ya uwanja. Hiyo ndio imesababisha wao kupata matokeo kwenye hiyo michezo 6. Lakini siamini katika hiyo michezo 6 kwamba walikuwa bora wao kunifunga michezo 6. Kipindi kile Simba ana wakati mgumu sana. Ndani ya misimu mitano Simba hana ubingwa na walishindwa kunifunga ndani ya michezo mitatu. Wamenifunga michezo miwili tu ndani ya msimu mmoja. Hawakunifunga michezo mitano wala 6. Yaani sasa hivi yani wakanifunga wao michezo 6. Maana yake kuna mipango inafanya wao wanifunge michezo 6. Sasa naamini kabisa hiyo mipango inazidi kumalizika, nazidi kuelekea mchezo huo chochote kinaweza kutokea. Ndio maana wameamua kukimbia Benjamin Mkapa kutupeleka New Amaan Zanzibar. Nasema pale hapatoshi, watupeleke Gombani Pemba.
Lakini michezo iliyopita sio wamekufunga kwa Mkapa Mnandi.
Sawa, wamenifunga kwa Mkapa, kwa nini wakimbie na kati wameshapata matokeo mechi 6 mfululizo? Eti wanasingizia mashindano ya Qur'ani. Mbona mechi na Azam ilifanyika mashindano ya Qur'ani na wamecheza?
Yapo kweli.
Kwani walivyocheza na Azam hayakuwepo mashindano ya Qur'ani? Hao yalikuwa mashindano gani?
Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo na wamecheza mechi. Wamemaliza mashindano, wametoka na wameingia wamecheza na Azam mechi. Kwani mechi zinachezwa usiku? Huu si mwezi mtukufu, watu wamefunga, mechi inachezwa usiku. Sasa mechi inapigwa saa 1. Wewe una mashaka gani na hiyo mechi? Mashindano ya Qur'ani yanaisha saa ngapi? Yakiisha saa 10 wanaondoka, wanaachia uwanja, watu wanaingia. Lakini wao lengo lao si walinde uwanja wakapande vichwa vya paka. Sasa huu sio muda kupanda vichwa vya paka.
Mnandi unapalilia kwa Mkapa na wewe. Unapataka kwa Mkapa.
Pale sasa hizi sio kwamba napataka kwa Mkapa. Uwanja ule unaingiza mashabiki wengi. Ina maana hata wao wanawanyima fursa mashabiki wao kusafiri kwenda New Amaan Zanzibar. Mtu anaenda kule yani at least. Yaani umetumia hela ndogo kule ni 110,000. Yaani wastani ndio umetumia hela ndogo, lakini zaidi ya hiyo lazima utumie. Haya, mtu anatoka Kigoma, anatoka Bukoba, anatoka Mbeya, Songea, atakuwa atumie shilingi ngapi kwenda Zanzibar?
Tumeona katika dabi, Tumeona katika dabi za mwisho zimepoteza mvuto Mnandi, na kikubwa tukashuhudia hata mashabiki wa Simba ambao mnajisifu mnajaza uwanja sio wengi ambao mnajitokeza. Kwa nini mlilie Benjamin Mkapa na ikiwa hamna uwezo wa kujaza uwanja?
Sisi kujaza uwanja ni kawaida yetu. Hii ni mechi ya kwao, wanahitaji pesa. Wanahitaji matokeo, lakini wanahitaji pesa. Unapataje matokeo? Unapataje pesa kama hujaweka kwenye uwanja uliokuwa mkubwa? Kwa hiyo wao wenyewe wanakimbilia kule, washajua kwamba siku hiyo mipango yao haitofanyika. Na ndio maana wanaenda. Wajaze, mbona juzi wamecheza mechi za kimataifa, lini wamejaza uwanja?
Dabi watajaza tu.
Yaani ushindwe kujaza kwenye mechi muhimu ya kimataifa, mechi ya mkakati, uwanja una mapengo, ukajaze kwenye dabi.
Simba na Yanga mechi kubwa kuliko ile.
Kuchukua alama 3. Kwa hiyo ile ilikuwa mechi ndogo.
Simba na Yanga ina mvuto wake kuliko ile na Jessica.
Mimi naamini ile mechi ni kubwa kuliko mchezo wa dabi. Kwa mimi binafsi ile mechi ilikuwa kubwa kwao kuliko mechi ya dabi ya tarehe 1. Kwa sababu mechi ile ilikuwa wao inaonyesha dira ya wao kuelekea hatua inayofuata. Unasemaje ile mechi ndogo? Hawakujaza uwanja. Sio National hawakujaza, sio FAR Rabat hawakujaza, na wala ya JS Kabylie hawakujaza uwanja. Hao washazoea vitu vya bure, kuambia bure mapema tu. Hata kwenye boti hawapandi, wanaweza kaogelea tu wakaenda kule. Lakini waambie watu hela sasa. Utaona kitakachotokea. Mimi si nipo hapa. Mashabiki wengi watakuwa wa Simba. Mimi nipo hapa.
Mechi ya kwao na nyinyi ya Simba ni kubwa kuliko zile kwa sababu ndio mechi ambazo zinaamua nani bingwa.
Wewe unaweza Mimi nakwambiaje, kwenye dabi unaweza ukashinda michezo yote miwili home and away na usiwe bingwa.
Asipokuwa Simba na kuwa Yanga.
Kwa sababu sisi msimu ule uliopita tuliwafunga tukawa bingwa. Lakini wao katika misimu yetu minne walitufunga michezo miwili ya mwisho katika misimu miwili ya kuwa bingwa. Je, walikuwa mabingwa?
Yaani kumfunga tu mtani wako sio wewe unaenda kuwa bingwa. Shinda na michezo mingine. Sisi focus yetu ina focus na michezo mingine, sio huo tu. Wao akili yao yote inawaza tarehe 1. Sasa sisi wenzao tunaanza kuwaza mchezo wa Tanzania Prison, tunawaza mchezo wa Dodoma Jiji kabla ya kuelekea kwenye mchezo wao. Lakini wao akili yao yote inawaza mchezo huo. Sisi akili yetu haipo huko. Huo tunaochukulia mchezo kama michezo mingine tu. Sababu tukishinda tuchukue alama 9.
Kwa sababu wanaamini moja kati ya michezo migumu Simba Sports Club kwao pia ni mchezo mgumu, na kuna klabu kama mbili nyingine ambazo zinaweza kuipa Young Africans challenge katika ligi kuu, nikimaanisha Azam, Singida Black Stars, lakini na Simba Sports Club. Hizi nyingine wao wanaamini kukiwa na mazingira mazuri ya uwanja wanapiga.
Huo sio mchezo mgumu, ila ni mchezo ambaye umebeba hisia za watu. Na ndio maana unaonekana kama mchezo mgumu. Yaani manake hiyo ni dabi. Ukizungumzia dabi, manake unajua dabi ni kitu cha namna gani? Ni watu wanaotoka mji mmoja na ni watu wakongwe wa muda mrefu na ndio wenye mashabiki wengi. Kwa hiyo ni mchezo ambaye unaonekana una msisimuko mkubwa. Lakini ukiangalia kwenye pitch pale matokeo yatakayotokea pale, manake mtu achukue alama 9 wala 6, anachukua alama 3 kama michezo mingine. Kwa hiyo kikubwa ni hivyo tu, ndio tofauti wake. Kwa hiyo manake binafsi sisi tunajipanga kwa michezo yote, hatujipangi kwa mchezo. Lakini wao akili yao yote imeanza kuhamia kwenye huo mchezo. Ukiangalia mchezo ni tarehe 1 mwezi wa 3. Lakini ukiangalia hapa wana michezo mingine wanatakiwa wacheze kabla tarehe 1 mwezi wa 3. Mbona hawafocus kwenye hiyo michezo mingine? So washajua kwenye hiyo michezo mingine wanaenda kuchukua alama zao. Na ndio maana hawafocus na hiyo michezo, wanafocus na mchezo huo.
Wamewamisi nyinyi.
Wametumisi. Basi kama wametumisi wajiandae, waandae majamvi kwa sababu Zanzibar kule watu wakae kwenye viti, kule watu wanalala kwenye majamvi. Na huu mwezi mtukufu. Ndo lazima niwe na confidence na jiamini, sina shaka. Kwa sababu yeye anaponifunga siamini ananifunga kwa uwezo, ananifunga kwa mipango miji. Lakini hiyo ni mipango miji, itafika mapindi hiyo pia itafunikwa, mwisho wa siku atashenyetwa. Na wakishenyetwa kila mtu atajua kwamba hapa sasa hivi pashakuwa hali mbaya. Inawezekana bakola zikaanzia kule kurudi Jangwani. So, wamekimbia hapa kwa Mkapa, wakishafungwa kule atafuta sababu gani? Hapa wamekimbia uwanja, kuna mashindano ya Qur'ani na kule kuna mashindano ya nini?
Mnandi, unaamini huu mchezo kama ikitokea Simba mkapoteza hali itazidi kuwa mbaya ndani ya klabu?
Hali haiwezi kuwa mbaya. Sisi tayari sasa hizi tushaishi kwa mazoea. Yaani tushakubaliana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Hali haiwezi kuwa mbaya. Ila kuna mtu yeye ndo hali yake itakuwa mbaya. Lakini sio sisi mashabiki na wanachama. Sisi tutakuwa na hali ya kawaida tu. Tutauchukulia mchezo kama mchezo mwingine. Tumeshapoteza mchezo dhidi ya Azam. Mbona tukupigana bakola? Tena tumepigwa goli 2. Sasa
mchezo dhidi ya Yanga kwa mchezo mwingine tena wamepania sasa hivi kufanya udhalilishaji kama waliofanya mwanzo.
Kutudhalilisha kutufanyaje? Watufunge goli ngapi?
Wafunge goli nyingi.
Mfungaji nani? Hizo goli nyingi mfungaji nani? Ndio dawa kulia magugu au Pacome?
Wote hao.
Dube. Au nani?
Wote hao watawafunga.
Amna mchezaji wa kutufunga sisi goli nyingi. Yaani kikubwa mimi nikwambie tu. Yaani Simba sasa hivi focus yetu ni kupata matokeo kila mchezo uliokuwa mbele yetu. Wewe tunza risiti, lakini ndo nakwambia tumejipanga kupata matokeo kila mchezo uliokaa mbele yetu. Ila nikwambie kitu. Kama bodi ya ligi wangewagomea kwenda New Amaan Zanzibar, maandamano yangeanza tena Jangwani. Lakini mimi nashukuru bodi ya ligi wamewaelewa, wamewakubalia kwenda wanapopaona panafaa. Sababu Ngariba siku zote achagui kichaka. Yeye anataka kumpeka uchochoroni kwenye nyumba hapo anamtahiri mwali vizuri tu. Kwa hiyo sisi hatuchagui kichaka. Kuko alikotupeleka huko huko tunaenda kumaliza shughuli yetu. Kwa hiyo waendelee tu kujipanga kwamba sisi wanaenda kutupiga mara ya 7. Lakini sisi tunaenda kutegemea kwamba tunaenda kuvunja uteja. Tunataka kurudisha heshima yetu msimu huu. Tumekosa kwenda quarter final Champions League, bado na nyumbani tena tuendelee kupiga mark time. Binafsi hatutokubali huo udhaifu. Wajipange sawa sawa. Sisi tuko tayari kwa ajili ya huo mchezo, lakini tuko tayari kwa ajili ya michezo mingine yote.
Yes, tumezungumza vingi sana na Mnandi JR na umesikia kile ambacho amekisema. Comment yako tuachie chini hapa. Subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok, JR Mtita TV. E bana, udhamini mnene sana tunapewa na KP Auto Color. Hawa ni wauzaji wa rangi original kabisa za magari na wanafanya delivery. Tunasema wanauza jumla na rejareja, lakini pia wanafanya delivery. Wanapatikana pale Ilala karibu kabisa na Machinga Complex au mkabala na daraja la reli ya SGR, pale ndipo ambapo wanapatikana. Wanajivunia sana kwa uuzaji au bidhaa yao bora kabisa inaitwa Advanced Automotive Paint, ambapo pale utapata rangi mbalimbali kama 2K, NC, Hardener, kuna aina ya rangi za aina ya puti, zile zote utazipata pale kwa bei nafuu kabisa. Na kitu kizuri ambacho najivunia kwamba wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta na skani sample ya rangi yako, wanapata kitu halisi kabisa. Na KP Auto Color wanapatikana kupitia Instagram kupitia KP_auto_color. Kama wewe ni fundi wa magari, nikimaanisha pia mmiliki wa gereji, lakini pia mmiliki wa gari, basi leo hii wachague KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora zaidi.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, softi, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.